Kwa sana Mwakinyo
Kivipi yani?
ni mshikaji wako ama aliwahi kuwa mshikaji wako, mnazungumza ama mkionana mnasalimiana?
Aliwahi kuwa mshikaji wangu sana. Yeah. Na mpaka kwenye msiba wa mama yangu mimi alikuwepo Tanga, nikampigia simu akaja hapa kwenye msiba tukakaa fresh tukapiga story kipindi anajiandaa na mechi ya Tina Empire.
Okay.
Yeah, nilikuwa ni mshikaji.
Tukitokea hapo hamna tena ushikaji.
Unajua sometimes maisha yanabadilika, unajua mtu mwingine yuko mbali, yuko huko, mimi niko huko. Kwa hiyo hata kama ushikaji na kwa ushikaji sio ushikaji wa kivile yani. Labda ushikaji wa mara moja moja tunapiga simu labda mara moja moja ile bwana vipi? Na mimi katika maisha yangu sijawahi kumnunia mtu hata siku moja, na sipendi kumnunia mtu. Lakini yeye tu mwenyewe kama kukaa kimya sometime na unakaa kimya. Kwa hiyo mtu akikaa kimya wewe sometime wewe huwezi kujipendekeza kila siku umpige simu wewe ujipendekeze, unajipendekeza nini?
Na bora una washikaji zako kina Twaha.
Mimi Twaha ni mshikaji wangu damu damu. Yaani ni mshikaji yani mpaka nimepitiliza. Na Twaha
Na safari za Morogoro nyingi, picha tunaona mpo gym Morogoro.
ya kweli. Na sasa juzi nimetoka Morogoro kwa mwanangu Twaha. Tumeenda tumeelekea milimani huko. Ya, kuna vitu vingi vitakuja, kuna vitu tumerekodi vingi sana vitakuja hivi karibuni.
Okay. Lakini Tanga tuendi.
Ya, Twaha. Twanga tunaenda, Tanga kuna mwanangu Salimu Mtango, kuna wanangu wakina nani Adam Lazaro, wakina nani yani kule kina Richard Mtangi, yani wengi kina Salimu Mtango, Richard Mtangi, wakina Adam ya nani yani ya nani huyu Yohana Mchanja, yani wengi washikaji zangu.
Richard. Yohana Mchache. Computer.
Washikaji zangu. Natoka zamani sio leo wala jana. Ya, kwa sababu ni wana ambao sababu ukifika bwana Ibra uko wapi? Hiyo kina ni Kamote, Kamote ndo kabisa yani. Bwana Ibra uko wapi? Mimi nakuja bwana hivi hivi. Sababu namba tuzo nipeleke huko, nipeleke kina Salimu Mtango, tunaenda tunazunguka ni amani. Mpaka unajisikia kweli bwana fulani kuna washikaji zangu.
Bwana Ibra, mimi nikushukuru kwa time yako kufika kwenye Heshima ya Boxing. Tumejifunza vitu vingi sana. Leo hii unaendesha ndinga, unalala pazuri. Ni historia ambayo watu wengi sasa wanajua, kumbe Ibra aliwahi kulala kwenye korido, kulala nje, kutengeneza speaker, kutengeneza redio na vitu kama hivyo.
Yeah.
Bila shaka hadithi yako inaenda kuwa funzo kwa vijana wengine ambao wana ndoto ya kuwa watu fulani, lakini pia huwa wanaogopa kufika sehemu fulani kwa sababu ya anaamini fedha ndo kila kitu, lakini wao huwa hawaamini kwenye muda.
Yeah. Na wewe.
Sisi tunakushukuru sana kwa kufika hapa Global TV, na hapa ni nyumbani kwenu ama nyumbani kwako, muda wowote tunakukaribisha tena.
Tuko pamoja.
Tulikuwa na Ibrahim Classic Mawe, King Classic. Tumezungumza vitu vingi sana, vingi umevijua kutoka kwa Ibrahim, vilikuwa huvijui, umevijua, bila shaka umejifunza vingi sana. Wacha nikwambie neno moja, kwenye maisha usio unaamini kwamba kusaidiwa ama kupewa msaada ni haki yako. Jambo ambalo linaweza likakuchelewesha sana na linaweza kugombanisha na watu wengi sana. Lakini ukiamini kwenye jitihada na unachokifanya, Mungu anafungua milango. Dini yetu inatuambia jitihada ni za binadamu, lakini kudra ni za Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo unapofanya jitihada, Mungu anaweka kudra. Bila shaka hadithi ya Ibrahim imekuelimisha vizuri. Yeye alikuwa na jitihada, kudra akamwachia Mwenyezi, lakini Mwenyezi akazitia kudra zake na jitihada zake. Leo hizi zimefungua, tuko naye hapa na tumejifunza vitu vingi sana. Safari ya kulima, ya kuchunga ng'ombe, mbuzi, redio, kulala kwenye korido, chumba kimoja, kufukuzwa hapa, kuingia hapa, layo mpaka leo hii. Heshima imemfuata, lakini pia taifa linaamini tuna bondia bora ambaye tunatakiwa kutamba naye ama kuringa naye. Mimi ni Ali Mzuri, ulikuwa na mimi kwa dakika zote hizo. Tumepiga story na kujua vitu vingi sana. Unaweza kunifollow kwenye page yetu ya Instagram kama Heshima ya Boxing, lakini pia usisahau kusubscribe channel yetu ya Global TV na Jembe Sports kuhakikisha kwamba kila kitu kinakuwa kiko vizuri, bila ya kuifollow channel account yetu ya Instagram ya Heshima ya Boxing. Tufollow hapo kuhakikisha kwamba kila kitu kinakuwa sawa. Tukutane wakati mwingine. Nyuma kamera leo tulikuwa na Zakaria, amehakikisha mchongo mzima umeenda hewani. Asante sana kwa timu yako.
Vikindu New Village wanawaletea viwanja Kigamboni, Dar es Salaam. Kiwanja chenye futi 40 kwa 50 chenye square mita 200 kwa shilingi za Kitanzania milioni 2,300,000 tu. Na tena unaweza kulipia kwa awamu. Viwanja vipo Rugwadu Magengeni. Fika kituo cha daladala Mwembe Mtengo na safari itaanzia hapo kuelekea site. Huduma zote za kijamii zinapatikana kama vile maji, shule, umeme na hospitali. Vyote vinapatikana. Kwa mawasiliano zaidi wasiliana.
Nasi kwa simu namba 0760042571 au 0714586642. Instagram wanapatikana @vikindo_new_village001. Ukiwaza kiwanja, waza Vikindu New Village. Kiboko kabisa.